Anthony Peter. Anthony Peter blue corner. Vigulo Shafi. Okoa muda, Vigulo Shafi.
Mabondia wengine wanapanda ulingoni.
Pia Anthony. Ya, naona Anthony Peter kashaingia tayari. Anthony Peter kwa hiyo anasubiria bondia opponent wake.
Anthony Peter ndio huyo ameshaingia. Nani anakwenda kucheza naye? Anthony Peter.
Vigulo Shafi akutaka ulingoni. Na kuhesabia Vigulo Shafi.
Anthony Peter
Vigulo Shafi.
anakwenda kucheza na Vigulo Shafi. Anakwenda kucheza na Vigulo Shafi. Oho.
Naona Anthony Peter anamdadi.
Anthony Peter anaonekana hapa na sura ya kazi kweli kweli.
Anapasha, anaingia na pasha kwamba unaambia kitu.
Pius Mpenda Abdul Ubaya
Sio mchezo. Unaweza ukaingia ukarudia ulikotoka kuna
Sijasikia kelele huko. Pius Mpenda pamoja na Abdul.
Anthony Peter na Vigulo Shafi, Super Feather raundi 4. Pambano ambalo linafuata hivi sasa. Anthony Peter.
Ya Vigulo Shafi naona anakuja sasa hivi. Anakuja na shangwe na watu kama wote, kwa hiyo
Haya. Anthony Peter Mnyandwa na Vigulo Shafi. Na Shafi wanacheza kwa pamoja. Aha, Vigulo Shafi na Anthony Peter. Ni pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu, ni Super Feather raundi 4. Ya Super Feather raundi 4.
ya naona lina watu kama wote kwa sababu mashabiki wako wengi, naona kama wanamkubali sana.
Ndio.
Ya.
Ni pambano ambalo lina mashabiki wengi sana, bila shaka yote. Tunasubiri tuone mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu hapa ndio mwisho wa usiku wa nyodo kutoka hapa Kines.
Ya. Unaweza ukaongea lakini leo ndio mwisho wake kabisa, kwamba leo tunamaliza maneno yote yalikuwa unaongea, unatamba una nini, lakini leo hapa ndio mwisho. Mashabiki unaacha huko, unaingia peke yako.
Mnaongea peke yako. Kwa hiyo huyo ambaye unamuona hapo ni Anthony Peter Mnyandwa. Ni mwamba ambaye ama kwa hakika ana sura ya kazi kweli kweli, na amejiandaa kuhakikisha kwamba anakuja kumkalisha mpinzani wake Vigulo Shafi ambaye bado hajapanda ulingoni hapa.
Ya.
Bila shaka wanamtengeneza tengeneza huko, alafu amlete hapa ili tuweze kuona kinachoendelea katika pambano hili la Super Feather raundi 4.
Naona Shafi ndo anaingia huyo tayari kashafika. Kabla hajamaliza kuhesabiwa ya.
Shafi naye naam, Shafi naye ndio anasogea sogea ulingoni.
Naona yuko na teacher mzazi.
Yuko na kocha mzazi.
Ya, kanipigia pigo la ajabu sana. Teacher mzazi sio mchezo. Leo kaingia kivingine yani.
Haya, huyo ni Vigulo Shafi unayemwona hapa, ameingia hapa akiwa anashangilia ngumi juu. Team respect.
Ya.
Ni team respect hiyo. Huyo Vigulo Shafi bwana mdogo tu anaonekana, lakini yuko sawa sawa kwa kweli. Vigulo Shafi red corner.
Naona anamdadi ile mbaya kwamba kama kashashinda.
Oh, raundi ya kwanza hiyo, mwanadada Pauline akiwa anaonyesha kibao kuashiria kwamba raundi ya kwanza anakwenda kuanza. Maelekezo kwa mwamuzi kidogo.
Mchezo mzuri, sitaki lafu, sitaki mchezo fight kwenda hivi. Sawa.
Ah.
Ona mchezo mzuri.
Nachomkubali kitu cha mzazi anaingia na matokeo mfukoni. Nachomkubali kitu cha mzazi anaingia na matokeo mfukoni, anaingia na matokeo yake mfukoni kabisa kwamba tunashinda hapo.
Nani sasa anaingia matokeo mfukoni?
Ticha mzazi.
Ticha mzazi.
Ya, na hiyo sasa ndio inampa bondia hata kumwaminisha kwamba yeye anampa morali kwamba tunaenda kushinda pambano hili.
Haya, tusubiri tuone Vigulo Shafi na Anthony Peter. Vigulo Shafi. Haya, shughuli inakwenda kuanza namna hii.
Raundi ya kwanza kazi imeanza.
Raundi ya kwanza, mwili mkubwa na mwili mdogo.
Ya.
Huyu bwana ameweka kisahani Anthony Peter. Haya sasa, ngumi zimeanza taratibu, zimeanza taratibu.
Na naona kila mtu yuko makini sana raundi hii, kila mtu yuko makini yani.
Na hizi ngumi inaonekana zinakwenda kutumia akili sana.
Ya, na wote wanaonekana mabondia wazuri.
Ndio, Shafi anatumia akili
Ya.
na mpinzani wake ana gadi vizuri sana Anthony Peter.
Ndio wanaviziana raundi ya kwanza. Hii ni raundi ya kusomana bila shaka.
Ndio kusoma na yao, kila mtu kusoma nao kwa kidogo amechangamka sasa. Raundi kidogo nao amechangamka. Kila mtu anamchangamkia mwenzie.
Haya, Vigulo Shafi na Anthony Peter, nani ni nani? Mwili mkubwa na mdogo. Aha, ngome za mbalimbali hawa wanakaribiana, lakini wenyewe
Ya. Na ngome zao za speed kidogo kwa sababu na kilo zao tia kidogo inakuwa inabidi uchangamke kidogo.
pambano la Super Fedha raundi 4, na hii ni raundi ya kwanza ambayo unaitazama sasa hivi kati ya mabondia hawa ambao ukitazama unasema kwamba huyo Anthony Peter
Sio mchezo.
anakwepa vizuri sana, ile ngumi imepita juu.
Unaweza kusema mkongo.
Madoido yale, sababu yuko live kupitia Azam TV, kwa hiyo lazima aonekane, na nyumbani huko wanamuona sasa hivi, anasema mwamba huyu
Alafu unahisi kama mchezaji wa Yanga huyo. Kwa sababu chini Yanga juu kichwani Yanga. Kwa hiyo amechisha hapo.
amemechisha vizuri kweli kweli. Anapiga ngumi lakini hatujasikia ile ngumi hazijafika zile zenyewe zenyewe,
Bado ngumi hazina ngumi bado hazina nguvu bado kidogo, wote wanapiga ngumi nyepesi nyepesi.
ngumi bado zinaonekana hazina nguvu sawa sawa. Aha, Vigulo Shafi, ukiangalia staili zao za wa kutembeza miguu, ile footwork unaionaje?
Footwork iko vizuri, lakini Vigulo Shafi kidogo kama kidogo footwork kidogo anamsumbua, kama akimkimbiza kidogo ikifika raundi ngapi anaweza akachoka. Sababu unaona kabisa jinsi anavyoenda kama anaanza kushuka kidogo yani.
Anatanua miguu manake.
Atanuafa anaanza kushuka kidogo kama vile yani kama muoga na tumbo kidogo.
No. Haya, ngoja tuangalie.
Wakati yeye ni mrefu ibidi yeye atembea asiko na ajabu sana, asiko kwa mbali.
Anthony Peter ameingia kikazi kazi. Piga moja na kataa. Vigulo naye anajibu inakataa.
Anthony Peter akimforce yule anaweza akamaliza pambano mapema.
Piga nyingine inakataa. Anayumba mwenyewe, anaunganisha, inakataa. Haya. Aha. Wanakwenda. Piga na kataa, raundi ya kwanza na katika namna hiyo. Raundi hii ya kwanza unaweza kupeleka karata yako wapi?
Naona
Manake hatujasikia ngumi yoyote ambayo imelia kwa sauti kusema kwamba yes, hapa kuna kitu kimetokea.
raundi ya kwanza sasa hivi wamepigana, hakuna sijaona piga hata kwa hapo, naona wote wamepigana. Kwa hiyo tuangalie raundi ya pili inaendelea. Tujue kini kipi kinachoendelea.
Tuangalie raundi ya pili itakavyokuwa. Super Fedha ni pambano la raundi 4, Vigulo Shafi na Anthony Peter Mnyandwa, huyo mwamba ambaye ameweka kisahani cha njano.
Na naona kengele imelia, kila mtu alisahau kona yake ya kwenda. Yule kaja kona kwenda kocha huyu, kaja kwa kocha huyu.
Walibadilishana kidogo makazi kwa muda.
Ya.
Ngumi wakati mwingine zinachanganya kweli kweli hizi.
Ya, kweli kweli. Unaweza kupigwa ngumi ukashangaa unaenda kwenye kona ya mwenzio.
Kabisa. Vigulo Shafi inaonekana bwana mdogo hivi,
Bwana mdogo sana, bwana mdogo.
lakini uzito unalingana na ndio maana wameingia hapa.
Uzito unalingana.
Sawa. Raundi ya pili itakwenda kuamua namna gani? Tuangalie. Ni pambano la raundi 4.
Ya.
Ya kwanza imekwisha, hii ya pili tuangalie mambo yatakavyokwenda.
Ya.
Anaunganisha vizuri sana Shafi Vigulo, lakini naona nyepesi sana.
Ya. Ila anaunganisha lakini juu ulinzi inakuwa hamna. Kwa hiyo anaweza kupiga hata kupiga left hook juu. Kwa sababu anajisahau juu kabisa, akaenda kupiga chini mikono itanishusha chini. Hii inakuwa ni mbaya.
Haya. Haya. Vigulo hamuogopi brother, anasema mimi niko na wewe tu.
Kwa sababu ushana punch na punch nyepesi.
Anapancha nyepesi.
Ya, ukishakuwa na punch nyepesi ndio hawezi kurudia nyuma hata siku moja.
Haya. Ngumi zinapitwa na upepo tu hizi. Anthony Peter. Imepitiliza ile. Anasema mimi niko na wewe, niko na wewe. Shafi naye anasema mimi nakufuata tu brother, sikuogopi.
Ya, sema ngumi wanapigana ngumi vizuri, lakini sema ngumi zinagusagusa.
Aziingii.
Yaani apigane ngumi zile kwamba anapiga mtu mzinga kweli ayumbe, hapana. Yaani wanagusana gusana. Umeona ile mbaya left hook juu, umeona kapiga chini, kapigwa juu.
Haya. Hapa ni mwendo wa kutumia mbinu tu ya jinsi ambavyo unaweza kumkalisha mpinzani. Lakini ngumi zenyewe zinapigwa nyingi sana za mbalimbali. Shafi ametulia pale pale na mpinzani wake akiwa anamfuata.
Ya.
Hii imefika. Ingawa kidogo.
Ila Shafi angetumia urefu kidogo ingependeza. Angetumia urefu wake, lakini urefu wake anapiga ngumi lakini hata mkono, ya umeona.
Zimekubali. Zimekubali. Hizo mbili zimekubali.
Yaani anapiga kushusha kutumia urefu wake, anapiga urefu mkono lakini mkono haunyoki.
Hizo mbili zimekubali. Haya. Shafii naye amelipa. Nasikia piga huyo. Mashabiki wanapenda kuona watu wanaumizana tu hapa.
Na mashabiki wa juu upepo umekata au hujakata?
Wao wanahamasisha tu.
Wanahamasisha tu, pigana pigana pigana.
Haya. Anaunganisha vizuri Anthony Peter, lakini za hapa hapa karibu karibu tu hapa hazifiki vizuri.
Yeah. Yeah.
Na kwa mwili wake kama angekuwa anazitumia vizuri zile nadhani ndio kama hiyo.
Yeah, ingekuwa nzuri. Yeah.
Unaona kama hiyo.
Anajitahidi.
Anajitahidi, lakini Shafii naye haogopi.
Yeah.
Haogopi. Kitu gani kinamkwamisha kupeleka ngumi nzito huyu Anthony Peter?
Sometime kuchoka, ushachoka sometime unaweza kuona kila ngumi unapiga, na kama unapiga nguvu kumbe unagusa.
Ngumi ambazo zinaonekana ndio zinakwenda nyingi, lakini hazina uzito ule.
Azimtima hazina madhara.
Hazina madhara yoyote kwa kusema kweli.
Yeah.
Anazipeleka vizuri, lakini sio nzito kiasi cha mpinzani wake kuogopa.
Yeah.
Mpinzani wake haofii kabisa. Shafii naye anasema niko tu mimi brother, tuendelee.
Yeah.
Tuendelee.
Angalau na Shafii anaruhusu ngumi nyingi sana.
Na harudi nyuma. Yeye bado yupo tu.
Unaona?
Ndio kama hizo.
Anaruhusu ngumi nyingi sana zinampiga.
Kama hizi zingekuwa zinakwenda nyingi na nzito, nadhani ingekuwa vizuri sana, angeweza kumdhibiti mpinzani wake.
Lazima yeah, na tungehesabu hapa.
Vigulo Shafii na Anthony Peter. Raundi ya pili. Huyu ndio bwana mdogo Vigulo Shafii. Hebu angalia raundi hii ilivyokwisha, jinsi ambavyo imekwenda,
Hii Shafii mimi naona kabisa hii Shafii kachukua.
jinsi hiyo. Unampa Shafii bwana mdogo,
Anampa ni huyu Yanga Yanga.
unampa nani? Aha, Yanga Yanga.
Ya.
Anthony Peter.
Anthony Peter kwa sababu unaona akascore sana. Piga target nzuri kakwepa.
Haya,
Second out of the ring. Saidizi nje ya ulingo.
raundi ya tatu,
Inaendelea.
Super Feather. Haya, huyo mwenye kisahani cha njano ni Anthony Peter na huyo mwingine ni Vigulo Shafii bwana mdogo.
Anthony Peter ya. Naona Anthony Peter na upepo muda wote yuko moto yani. Hii ni out azishi yani, kumbe yuko vizuri yani.
Betri zake zinachaji hapa. Amemtikisa kidogo mpinzani, amemtikisa Shafii, ametikiswa kidogo.
Shafii mikono yake mtu akiwa jirani anashindwa kumpiga, anashindwa target.
Anthony Peter naona anataka kumaliza pambano hili mapema.
Na akamwambia bwana mdogo tulia kwanza, mimi mkongo wewe.
Ndio.
Ya, umeona?
Amekubali.
Umeona? Ya. Na angekuwa na power angemdondosha yule.
Shafii anaziacha. Shafii anaacha zinaingia ngumi zile mfululizo.
Anthony Peter bala angemwacha simkumbatie yani.
Haya. Aliunganisha vizuri sana zile ngumi.
Ya.
Piga moja imenasa kwenye shingo.
Kashamjulia kama akipiga chini anapiga juu kama kawaida left hook, kwa sababu kashamjulia kwamba akipiga juu, akipiga chini juu anaacha wazi.
Mzuka umepanda sasa hapa. Shafii nunda zote zile ambazo zimepigwa zile bado yuko standby.
Sio mchezo. Ya.
Hana wasiwasi kabisa kabisa. Haya.
Naona Shafii miguu imekataa kabisa sasa hivi.
Miguu imeanza kuwa kutetemeka tetemeka.
Ya, miguu imekataa, miguu imekuwa mizito. Sasa unaona ukitembea unaona kama unajichosha.
Anthony Peter bado yuko mwamba vile vile. Huyu Vigulo Shafii nunda na upepo nao.
Yuko vizuri na upepo anao. Umeona? Alafu anapiga target nzuri. Ngumi zinafika yani mpaka hadi la. Inapendeza yani.
Hiyo ngumi imeingia vizuri kweli kweli.
Sema kakosa power tu kidogo.
Lakini kaisikia Shafii.
Ya.
Anthony Peter anasema vijana, bwana mdogo huyu niambie kitu.
Ambia mimi mkongo wewe tulia kwanza wewe mdogo nikuoneshe.
Tulia nikuonyeshe kazi.
Mimi nimeanza kunajua kabla yako.
Hapo mzazi kocha wake nje huko kidogo anajishauri shauri huko.
Natamani mzazi hapa anatamani aingie hapo sasa. Mzazi sio poa.
Anatamani aingie mwenyewe.
Maki wewe kumtia bondia makofi unafanya nini sasa?
Zimepiga vizuri kabisa. Anazipiga za kichwa vizuri kweli kweli.
Ya.
Anthony Peter bado
Anthony Peter yuko vizuri. Kamsoma namsoma bondia na anacheza ngumi huko namsoma mtu kwamba yuko vipi yani.
na bado na moto ule ule kama ambavyo ameingia kule raundi ya kwanza.
Ya.
Na kijana mbona udondoke chini? Alipiga ile imekubali Ya ndio, na akayumba.
Na akakubali, unaona kidogo kayumba. Ya.
Sasa amepata nguvu Shafii.
Kidogo naye naona kidogo kama vile kashachoka.
Amepata nguvu Anthony Peter anaonekana,
Kachoka kidogo yani, kama ngumi kidogo imemtia madhara kidogo.
lakini ngumi zake nyingi zinafika kichwani.
Yeah.
Haya, tuangalie sasa itakuwa namna gani, litaamuliwa vipi ili pambano.
Ya, Kazumari mchezo huu ndio mchezo wake.
Hii ya kufatafata
Huu ndio mchezo wake. Sasa naona sio anafanya nini.
hii ya kufosi,
Ya.
unafosi vizuri, lakini sasa ufanye mashambulizi takia kama hivi. Unakwenda lakini mwamba anaambia niko vizuri, niko fiti kwa kweli.
Ya, huyu anatumia urefu wake.
Tumia urefu wake ndio. Anaanza kucheza sasa. Madoido yameanza.
Sijui raundi la salama, kwa hiyo kidogo lazima nionekane bwana mimi nina upepo bwana kuliko wewe yani.
Umtishe mpinzani wako, mtie hasira, aje kichwa kichwa, umdhibiti.
Ya, na pale kwanza unamnyong'onyesha kwanza, na jamaa kwa kote kote yani bado ana pumzi hivyo. Unaweza kuona naye kachoka fai. Oh, kakutana na light moja kali sana.
Kwenda vizuri kweli kweli, anaamua kumbeba sasa. Naye anasema naning'inia kwenye shingo.
Oh.
Mchezo gani bana wewe? Ba. Mwamuzi anasemaje? Anasema niko tayari, twende tumalizie sekunde zilizobaki hizi dakika.
Yeah. Ya, alipiga light nzuri, anataka kurudia nyingine.
Dakika moja.
Naona Kazumari anataka kumaliza pambano.
Ilikubali ile. Na
Yo.
inawezekana kama ataendelea kuzichanga vizuri karata zake, akiendelea kuzichanga vizuri karata zake anaweza akafanikiwa.
Lakini asivizie ngumi hiyo moja tu. Akivizia sema vizia hiyo sababu akashapata akili pale.
Maana mwenzake ameshaiona tayari.
Kama anavizia light.
Mwenzake ameshaiona na ameiandaa, ameiweka juu pale. Anasubiri kufyatua tu pale. Angalia hiyo.
Sasa unajua anaweza akabahatisha. Unaweza kubahatisha kama mtu kaenda chini kweli yani.
Anaweza katisha huko afa kaipeleka ile.
Yeah.
Katisha afa kapeleka ile. Kubali ile. Mwenzake kapiga ile ya kushoto. Kama hiyo, unaona hiyo?
Yeah.
Ehe. Yaani mimi kama ndo ningekuwa bondia, nikiona mwenzangu ameweka muda mrefu mkono wake mmoja juu hivi, yaani kwa kweli inabidi nitafute mbinu ya ziada kuudhibiti usichomoke ule mkono.
Nategemeana sasa. Nategemeana sasa utatafuta mbinu gani hapo?
Kwa sababu mtu amekuandalia kabisa ngumi imekaa standby. Wewe unakuja
Huyo kakutana akapigwa light moja Kazumari akasema yani pigwa light nzuri.
anataka kumaliza hii Kazumari. Anataka kumaliza mapema kabla raundi haijakatika, lakini anaonekana amekwama. Anaonekana amekwama. Raundi imekwisha, raundi ya sita.
Na tumeisha. Nasubiri matokeo kwa majaji.
Tunasubiri matokeo kwa majaji.
Ya.
Uzito wa Bantam raundi ya sita imekamilika. Ali Lubanja na Abdul Razak Kazumari.
Haya, nipe tena matokeo tena, unatabiri wapi sasa hivi?
Utabiri wangu katika pambano hili nikilitazama kwa maana ya pointi kidogo ambazo zitakuwa zimezidi, ndio mimi ningelipeleka kwa Abdul Razak Kazumari.
Ish. Bwana, umeona light hiyo?
Macho yangu yameona namna hii. Abdul Razak Kazumari ndiye mtu ambaye anaonekana amescore ngumi nyingi na kali sana. Kwa hiyo mimi ningeweza kupeleka kule.
Target.
Wewe unapeleka wapi?
Mimi matokeo yangu siku zote nakuwa kwa moyoni.
Unasubiri majaji.
Nasubiri majaji.
Pambano la raundi 6 limemalizika.
Tuwasikilize majaji kwanza, wanasema namna gani. Ring announcer Jacob Mbuya ndiye ambaye anatusimulia hapa ulingoni.
Mimi naona kama draw. Unaweza kutoa draw majaji.
Ngoja tusubiri tuone. Tayari matokeo yameshafika kwa ring announcer.
Lakini naona wamecheza fresh, kila mtu pumzi anayo fresh.
Akiwa red corner,
Kila mtu akona pumzi vizuri.
Haya, hebu tusikilize majaji wameamua kitu gani kwenye pambano hili.
blue corner Abdulrazak Kazumari.
Majaji tunasubiri watoe maoni yao, maamuzi. Huyo Ali Lubanja ndo red corner aliyevalia bukta yake nyeupe. Tusubiri tuone majaji wataamua kitu gani. Ni burudani nzuri sana hii ambayo tunaishuhudia hapa katika ukumbi wa KNS.
Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, live kupitia Azam TV, burudani kwa wote inakufikia vizuri sana, na wakati mwingine, wakati wowote.
Pambano la raundi 6,
Naam, tusikilize sasa majaji wanasema namna gani baada ya kushuhudia pambano hili kwa raundi zote sita.
Ali Lubanja red corner, Abdulrazak Kazumari blue corner. Matokeo nayo mkononi kutoka kwa majaji wote watatu. Jaji namba 1 George Sabuni ametoa 59 kwa red corner, 55 kwa blue corner. Jaji namba 2 Omari Yazidu ametoa 60 kwa red corner, 54 kwa blue corner. Jaji namba 3 Teresia Kapinga ametoa. Jaji namba 3 Teresia Kapinga ametoa red corner 57, blue corner 57. Sisikii mnasema? Na mshindi ni red corner Ali Lubanja.
Ali Rubanja ndiye ambaye amefanikiwa kuwa mshindi katika pambano hili.
Pambano linalofuata
Ali Rubanja ndiye mshindi wa pambano hili. Amestahili?
Ya, amestahili kuchukua ushindi.
la wananchi.
Amestahili
Amestahili vizuri kwa sababu alikuwa na score na jabu jabu nyingi na score, yani alikuwa na score fresh.
Pambano linalofuata kutoka JKT, Jeshi la Kujenga Taifa, Grace Mwakamele red corner, Lydia Mtetele blue corner.
Ali Rubanja. Pambano limetoa maamuzi ambayo yamenishtua kidogo.
Referee Omari Yazidu, tunakuomba ulingoni.
Mwamuzi wa pambano linalofuata ni Omar Yazidu.
Ya, ili ni pambano la madada
Red corner Grace Mwakamele,
itakuwa zuri kwa sababu unaona mwingine anatoka kwenye amateur sasa hivi. Mwanajeshi katoka kwenye amateur anaingia kwenye professional. Kwa hiyo